Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa mfano, binti simama. Ngoja Mungu aanze kwanza kufanya jambo.
Jesus.
Simama binti. Yule pale, yule aliyevaa shungi mwekundu. Sogea hapa katikati. Si mnamuona huyu binti? Anatafuta mtoto. Hana mtoto. Lakini mbali ya kukosa mtoto, tayari aliyemloga kamsababishia kansa ambayo kwa sasa hivi inamsababishia discharge kubwa. Nikisema discharge najua kuna wale wanaoelewa. Yaani anatokwa na uchafu. Lakini pia ameugeuza mfuko wake nusu. Kwa hiyo mayai hayawezi kuingia. Lakini sehemu ya juu ya mfuko wake wa uzazi ameifanya ni teketeke. Nikisema teketeke mnaelewa?
Amen.
Amen.
Ameifanya ni teketeke.
Teke teke.
Teke teke.
Sasa unaweza ukamwona huyu binti. Dada, umekaa muda gani ukitafuta mtoto?
15.
Miaka 15. Huyu ametafuta miaka 15 mtoto. Sasa swali, katika hii miaka 15 mara ngapi ameshindwa kupata usingizi? Katika hii miaka 15 amechekwa na watu mara ngapi? Katika hii miaka 15 kwenye ndoa au kwa wanaume aliowahi kukutana nao amekutana na dharau za namna gani? Amesongwa na maneno ya ndugu wa mume kwa namna gani? Lakini unaweza ukajiuliza, anapokwenda kwenye vikao, binti mdogo kama huyu akiwaona wenzake wana watoto, akihudhuria kwenye misiba ya ndugu zake, yeye anajichukuliaje? Kuna jinsi ambavyo wewe uliyekaa hapa na unayenitazama unavyojichukulia leo, kwa sababu lile unalolihitaji bado halijatokea. Unapokuwa unahitaji kitu kwa muda mrefu alafu kikachelewa kutokea, ukikutana na walionacho wewe unajichukulia tofauti. Alafu kuna wakati unajiona kama sipendwi na Mungu, nimesahauliwa na Mungu, sina hadhi.
Kabisa.
Lakini Roho wa Mungu ananishuhudia, binti huyo anapata mtoto
Amen.
Amen.
Jesus.
na anafunguliwa leo.
Amina.
Amen.
Dada, umeambiwa maneno mabaya mara ngapi kutokana na kukosa mtoto?
Mengi tu, mara nyingi.
Mengi tu. Kwenye ndoa kuna amani?
Kwenye ndoa kuna amani, lakini wakwe hawanitaki. Wakwe hawanitaki.
Watu hawakutaki.
Wakwe.
Wakwe. Wakwe. Kwa nini wakwe zako hawakutaki?
Kwa sababu sizai.
Na uzai. Na sasa unapokwenda kwa wakwe zako wanakupokeaje?
Mimi nipo kwangu. Nipo kwangu, wao ndo wanakuja, ila wanasema kwamba hawawezi kukanyaga mpaka mtoto wao aniache.
Oh. Lakini bahati nzuri mume wako bado anakupenda.
Na nilikuja naye kule Kitunda.
Okay. Sasa hapendi kulia, lakini kuna uchungu Si kwamba analia kwa tunayaongea hapa, analia kwa yale yaliyokuwa yanamsibu.
Amen.
Hatuumizwi na yaliyopo leo, kuna wakati tunaumizwa na yale yaliyopita.
Amen.
Ndio maana sio kila unayemuona yupo msibani analia ukadhani analia kwa msiba huu. Kuna mtu analia kwa msiba uliopita.
Amen.
Hautalia tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa leo
Ndio.
Mungu anamfungua kwa sababu
Amen.
Anaenda si dakika nyingi, anaenda kukojoa kitu kilichokuwa kimeingizwa kwake.
Amen.
Power, power.
Jesus.
Anapofunguliwa huyu,
Amen.
naona mahala ulipo nguvu ya Mungu inakugusa.
Amen.
Nasema Roho wa Mungu ananiambia anapokwenda kufunguliwa huyu dada,
Amen.
Wewe uliyekaa, Wewe unayenitazama, Wewe unayenisikiliza, Naona mahala ulipo nguvu ya Mungu inakushukia.
Amina. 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 Amen.
Na inatenda jambo kwako.
Amen.
Lakini sasa angaliani jinsi Mungu alivyo ajabu. Dada ameteseka miaka 15. Leo Mungu analitenda jambo ndani ya siku moja.
Amen.
Amina.
Dada, hebu fanya namna hii mikono yako. Nguvu za Mungu zifanye kazi kwako. Jesus. Pokea nguvu za Mungu Jehova aliye hai. Pokea nguvu za Mungu Jehova aliye hai. Naiona nguvu inaingia ndani mwake. Naiona nguvu ya Mungu Jehova inaingia ndani mwake. Naiona nguvu inagusa tumbo. Nguvu ya Mungu inagusa tumbo.
Yes.
Nguvu ya Mungu inagusa tumbo.
Jesus.
Nguvu ya Mungu inagusa tumbo.
Jesus.
Nguvu ya Mungu imefika kwenye kizazi sasa. Imefika kwenye kizazi.
Amen.
Inakigusa kizazi chake.
Yes.
Inagusa kizazi chake sasa.
Amen.
Amen.
Nguvu ya Mungu imemkumbuka, imeshuka tayari kwake. Kanisa sema Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai
anaweka mtoto aliye hai ndani ya tumbo lake.
Anaweka mtoto aliye hai ndani ya tumbo lake.
Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai
anaweka mtoto aliye hai ndani ya tumbo lake.
Anaweka mtoto aliye hai ndani ya tumbo lake.
Amen.
Bwana Yesu asante. Namkabidhi binti huyo uzao. Namkabidhi uzao. Namkabidhi uzao. Namkabidhi uzao.
Yes.
Namkabidhi uzao.
Yes.
Namkabidhi uzao.
Yes.
Namkabidhi uzao.
Jesus.
Namkabidhi uzao.
Jesus.
Namkabidhi uzao.
Jesus.
Namkabidhi uzao.
Jesus.
Namkabidhi uzao. Namkabidhi uzao.
Amen.
Kuanzia leo atanyonyesha. Atanyonyesha.
Amen.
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 Sasa kuna kitu Mungu anatenda.
Amen.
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 Kuna kitu sasa Mungu anatenda. Sasa kile ambacho kilikuwa kipo ndani ya tumbo lake, anaenda kukitoa.
Amina. Amen.
Jesus.
Anaenda Kukitoa.
kukitoa.
Sasa kuanzia hapo mirija yake itakuwa huru.
Amen.
Kwa Kwa hiyo hapo ungeweza kupiga x-ray nyingi sana, ukazibua mirija sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linalokushinda wewe leo, Mungu amelipangia tarehe yake ambayo litawezekana.
Amen.
Kwa hiyo sio linalokushinda leo linatakiwa likuweke tu kwenye machozi, lingine linakuweka kwenye imani ya kusubiri.
Amen. Jesus.
Kuna wakati unakaa katika imani ya kusubiri, ila kuna watu watatangulia. Sasa unapokuwa kwenye imani ya kusubiri, haujui waliotangulia wanakuonaje na hujui watakusemaje. Miaka 15. Dada, nenda mpeleke akatoe hicho kitu, nenda chooni.
Amen.
Atatuletea hapa ushuhuda.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusikilize kwanza ushuhuda, eh?
Amen.
Twende studio namba 2. Karibu.
Nimejisaidia mkojo aina ya povu povu.
Kama
povu.
Ai. Mpigieni makofi, huyo ndo anaenda.
Amen.
Hiyo imeisha.
Amen.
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 Miaka 15 sasa tusubiri mwaka huu wa 16. Atawashangaza kwa baraka za Bwana.
Amen. Jesus.
Nenda uketi.